Hi guys, good evening, and I hope you're all doing fine. You're back again with another jam.
Yeah. Yep, we are back again with another video and welcome. You are so much welcome. We really appreciate it.
You're most welcome to the show, and please, we will keep on telling you to continue subscribing, sharing with your friends, continue supporting us in all way possible.
Yep.
Utabarikiwa sana. Just use that 1 MB to check us out and to also share with your friends, and we are going to appreciate so much.
Sana, sana. Yeah. Yeah, you're so much welcome. Thank you for your love and support and everything. God bless you so much. It's another time that we want to talk about introducing our family members, letting everyone know each other.
Each other. Yeah.
Yeah, because nowadays you find yourself that cousins do marry cousins because they don't know each other. So unaweza kuwa babako kuna pahali alikuwa ametembea na unaelewa, halafu mkaenda mkakutana, and in the process unajua damu ni nzito kuliko maji, mkajipata.
Yeah. Kuliko maji.
So ni vizuri kuintroduce, kujuana, yani ndio usije ukajipata katika hilo jambo.
Yeah, sure. Yeah. Kwa sababu saizi unapatanga kaa sisi tumekuwa watu wakubwa and maybe I don't even know all my cousins.
Yeah.
Kuna ma cousins wengine siwajui and there are maybe some of family members that I don't even know, and maybe tutapatana kaa kuna mwingine alikuwa amenikuja Facebook, alikuja kunisalimia Facebook, akaanza kaa anaweza nikatia, but nikiangalia sura naona kuna vile, alafu mpaka family, yani jina yake inaenda kwa ni jina ya familia ya kwetu.
Yeah. Yeah. Manze. Unaona mnafanana. Inafanana ni ya familia. Okay.
So I had to take his profile, nikaenda nikauliza my mom, "Do you know this person?"
My, that was very close.
Akaniambia, "Yeah, that is fulani fulani fulani," and I was like, "Oh God."
Oh my God, ungejipata.
Saka nilikuwa na ile haraka ya ku yes, yeah, okay, let's meet, let's hook up, sijui.
Ndio hivyo. Yeah, ungejipata. So you find sometimes watu wanajipatanga by the way.
Yeah. Yeah.
Tuseme mostly kama tuseme babako labda alikuwa anaishi Mombasa hivi. Alafu nyinyi mko far uko Western.
Yeah.
Tuseme Western like yes, we're talking about our country yani.
Yeah.
So labda babako ako Mombasa na tuseme nyinyi mnaishi hata Narok huko, unajua. Sasa babako aende apatane, unajua wababa ni wale wale tu.
Yeah. Yeah, ni kweli.
Niyo nini akina Solomon.
Yeah, that is true.
So anaweza labda unaweza kuwa na ma step brother huko na ujui.
Yeah.
Alafu sasa wewe utokeleze umalize shule nini nini uende ufanye kazi Mombasa. Unajua ni kama damu huvurutana by the way.
Yeah, damu ni nzito kuliko maji.
Kama uko related unaweza pata yani mmevurutana tu, yani mjipate mmependana, yani upendo ingine unaweza fikiria ni true love, kumbe ni brother.
Ni familia, ni family maneno, ni family zinarudi nyumbani.
Kumbe ni brother yako una nini una date unafikiria ati ni umepata true love, unaona?
Imagine. By the way, that is not good.
Yeah.
And I want to talk to us ladies, kwa sababu unajua mtoto anakuja anakuuliza, "Who is my dad?"
Yeah. By the way, aligongwa na
And you be like, babako aligongwa na kiroli. Kiroli kilikuja kikapita na yeye.
kiloli cha Wangwale, cha Kawangware.
So, alafu maybe hicho kiroli kilipita na yeye, kilienda kikamwangusha kwingine, akaoa, akakuwa na familia nyingine, and that family, maybe those kids watakuwa wakubwa, and maybe one day, one time they are going to meet, kwa sababu this world is revolving.
Akakwa, yeah, exactly. That is the, yeah. Wamekuwa, exactly. Yeah.
Tunasemanga dunia ni duara.
Ndoana, yeah.
Utapata they will meet somewhere, and because of that, blood is thicker than water.
Yeah, they find themselves together.
Utapata kuna ile attraction, utapata kuna ile attraction, kuna ile magnetic thing inafanya wavutane, and it's going to be like, "Mom, mi nishapata mtu.
That's true. By the way, yeah. Anakuja kumuintroduce.
Yeah, mom, nimepata mtu."
Manze, manze.
And you be like, "Wow, my daughter, you're going to get married." Yeah, wanakuja kuleta nini, mali. By the way, babake alisema watakam. And then wakikuja,
Babako ndo atajua because oh my God.
you be like, you just faint.
And unajua unajua nowadays by the way si kama kitambo.
You just faint. Yeah.
Unajua kitambo watu walikuwanga wana nini, wana date kwanza. Lakini siku hizi tunaenda hadi bedroom first before we take nini, tupeleke nini, yani unafanya road test.
Yeah, before we get married, before hata tupeleke posa.
Sorry for that.
Yeah.
Nisameheni, lakini tunaongea ukweli, yani mnafanya road test kabla mfike hata kuintroduce mtu kwa wazazi.
Yeah, that is how it is, by the way. Kwa wazazi.
So mmeshakuwa deep, yani mmekuwa pamoja, yani na saa hizo ndo umeenda ukapata ni your step brother ama your step sis.
Yeah. And that intimacy, it's not really good.
Oh my God, what can you do? Hebu imagine watu ufanyaje ikifika tu hapo hivyo.
Yeah.
Unajua sasa ni damu, upendo wa kawaida then damu.
And
Una imagine mko hivi, yani mko pamoja, yani hata Unaweza hata pata nini, unaweza kuwa mgonjwa, si ndio? Sasa ikifika hapo kunaendanga aje?
Utagonjeka.
So it's good, yani mna introduceana.
Yeah, introduce, yeah.
Kwanza wazazi, yani acha tuseme wababa, okay, wote yani, 'cause unajua lakini and women, yeah, kama sisi mostly wa mama, like unauliza na mtoto babake ni nani, hutaki kumwambia.
Yeah, all of us, by the way. Both men and women. Hutaki kumwambia.
Unajua unapokataa kumwambia, maybe atajipata katika hiyo hali. Ni vizuri uambie mzazi babake ni nani.
Ah, mwambie.
You can't change biological dad and biological mom.
Yeah, you can't change the fact that yeah.
Yeah, huwezi badilisha damu. Kama mlikosana, mtoto he is innocent. Hata huyu mtoto ajue babake, hata kama hatataka kwenda, ama kama akikuwa, unajua saa zingine anasemanga unaweza zuia mtoto akiwa mdogo for the sake of, yani mtoto asiende kuteseka, lakini mtoto akiwa mature, manze, muonyeshe ndio at least hata akitaka kwenda wacha aende, at least ajue vitu zingine tuna avoid, eh?
Yeah. Ni kweli. Yeah, absolutely. Yeah.
Vitu kama hizo tuna avoid.
Yeah.
Alafu nao wababa nini, our brothers and our dads and our, okay, how our cousins and whatever, you just kama umepata mtoi nje, this thing of being irresponsible ndo inaleta vitu zingine, 'cause umepata mtoi umeficha, umepata mtoto umeficha, utaki kutake care of him.
Yeah. Ni kweli kabisa.
Sasa your daughter utaenda uoe baadaye mtoto wako, labda ulipata chali kwanza ukamtupa, ukaenda ukaoa, ukapata mtoto msichana, akaenda akakutana na huyo chali, wakapata, wakaoana, alafu itakuwaje?
Yeah. Wakaoana.
So it's good to be responsible. Introduce watoto wenu. Manze, unawezaje zaa mtoto utupe? Mi vitu zingine, mimi I can die because of my children.
That is not fair.
Mi siwezi acha mtoto wangu.
Yeah, kabisa. And by the way, as women, we are so responsible for our children.
So mi husema yeah, we're so responsible, yeah.
Ni ngumu sana upate mwanamke akidampa. By the way, wako, but majority ni men.
Ameacha ni wale don't care, and I don't know the kind of women they are.
Yeah, majority men ndio wanga wanatupa watu wengi.
Yeah, wanatupanga watu hii.
And another thing, I am sorry to say this, and I apologize in advance. Kuna hawa wenye they got kids out of rape.
Yeah, sorry for that.
So I'm sorry for that. But generation ya saa hizi, let's tell them the truth, kwa sababu what they want to know is the truth.
Oh my God. Oh God. But oh my God.
Kitambo tulikuwa tunaambiwa mtoto ananunuliwa supermarket and we always believe.
By the nowadays,
Saizi mtoto atakwambia mtoto anatoka kwa tumbo na anakwambia anapitia wapi akikuja, yeah.
mtoto hata atakuelezea the process. Atakuelezea the process.
Kwa sababu wanasoma reproduction shule.
Yeah, they know everything.
So what they want to know is only the truth.
Yeah.
Just let her know, let her grow with the truth.
But it's hard. How will you handle that?
Yeah, it's not easy.
Unajua, it's hard, but you just look for ways.
It's not easy, but
Maybe you can just look for a counselor, umpeleke counseling, and then oh my God, it's hard.
yeah, just find a way. Yeah, just find a way to talk about it with your son and or your daughter.
But just try. Oh God.
Tell her or him what happened.
Yeah,
It's all also going to ease your pain, kwa sababu when you look at him, maybe you are wondering, akiniuliza who is his or her dad, nitamwambia nini?
that's true. Nitamwambia aje? Oh.
But akifika ile age utaona ni nzuri ya kumwambia this and this happened and I love you so much.
Ataelewa. Yenye haitamuaffect.
You just utamketisha tu.
Yeah. Mshow love. Unajua kama umemshow love haitamgonga vile. Kama umemshow love, lakini kama umemwonyesha hatred, obviously atajua that's why you hate me.
Yeah, because the child of rape anakuanga.
Yeah, and mtoto ni innocent manze. Hata kama ulirapiwa, try to love, ni mbegu yako hata kama.
Yeah, try to love the kid.
Although it's hard, aki. Watu wenye mnarapingi wasee aki. That's so bad.
And to those who have gone through that, we just want to tell you that we love you so much.
Sorry, poleni so much. You're so important.
And you are so special, you are unique, you are beautiful, you are handsome, you are great, you are awesome, and you can do wonders.
Yeah. Yeah. Your God's image.
You are created by God's image.
Yeah. Yeah.
And that moment of talking to your son or daughter about that thing, try to find a good location.
Yeah.
Tuseme unaweza mwambia umfanyie something that you love.
Ama unamwambia pole pole, ama unamfunulia pole pole.
You just,
Unajua venye hutaenda umwambie pap, si ndio?
yeah.
Unamwambia yani it be like a process, unamprepare tu pole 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 hadi the last minute umwambie venye haitamuaffect, yeah.
Yeah, you prepare him or her. Venye haitamuumiza sana.
Ama venye unasema we look for a certain occasion, eh?
Or you just find a certain location, you take him or her, you just do the things that he or she loves.
Yeah.
Alafu saa utamuelezea tu pole pole.
Yeah.
You know, one day I was like this and I was going there. Or uanze kumprepare for that
Yeah.
information, because you cannot bump into him or her and tell her or him ati nilifanyiwa hivi na hivi na hivi.
Yeah.
No, it's something that needs time.
It will hurt him or her.
It's something that needs preparation, both psychologically and mentally.
That's true. Yeah.
And also, after that, both of you, you need to seek counseling and guidance.
Yeah.
So, tukiendelea na the other issue, na nyinyi wenye mmepata watu hii nje, Or maybe accidentally or fortunately or unfortunately ulipata mtoi na bwana wa mtu.
Mbona mtoi yuko? Yeah.
That is kwanza hiyo sasa ndio the issue kubwa sana.
Eh, by the way.
Kwa sababu
Huwezi taka huwezi expose hiyo mtoi obvious.
you cannot expose that kid.
Unamficha.
Hauwezi, kwa sababu you want to protect your marriage and you don't want to hurt your wife also.
Yep.
That is what you call kuna episode tuliongea kuhusu mambo ya loyalty and faithfulness.
Yeah.
So ni vizuri, those are the consequences.
Hizo ndo consequences sasa. Yeah.
And also pia how your wife, you need to tell her, or if you can't tell your wife, at least you need to introduce your kids to that secret kid.
That's true. To the kids, yeah, secretly. Secretly, yeah.
Yeah, unafaa kuwa introduce kwa sababu it's going to do some damage in future.
If possible. Wallahi.
It's going to do some damages kwa sababu haujui watapatana wapi.
Yeah. Very true. You never know, things do happen, huh? Things do happen. Anaweza jipata na watoto wako. Alafu ni kitu yenye ungesolve mapema.
Yeah.
Let's learn to solve things when they are at the right time, yani.
They're still early, yeah.
At the right time.
Yeah. Kwa sababu hata wakati unatengeneza itakuwa jogoma inaitwa aje?
Ile fimbo.
Wakati unatengeneza fimbo, or let me say, when you want a tree to grow strong, you need to shape it when it's still young.
Yeah. A sword, yani. Like a Masai sword. Yeah. Yeah.
Hata kaa ni the fence when you want it to look beautiful, you have to shape it when it's still young.
You start when it's, yeah.
You have to shape it and yeah, you have to take care of it when it's still young.
For it to maintain shape. Yep.
So the some issues, kwa sababu ili happen, it happened, and if it already happened, si kitu unapanga ati nitafanya, hapana.
It has just happened. Accept it. Yeah, accept it.
It's something you already did, so you have to accept it, yeah, and face the consequences.
Accept it and face the consequences. Consequence. Yep.
Tunasemanga you pay the price. It's either you pay the price or suffer the shame.
That's true.
So it's better you suffer the shame than to pay the price, kwa sababu price utapata mtoto wako akioa mtoto wako.
Yeah.
So what will you do?
By the way.
How are you going to explain to your wife? How are you going to explain to your family members?
So bad.
How are you going to explain to your both your kids?
So shameful.
It's so traumatic, by the way.
Walai, hawezi akakusamehe.
Yeah, they can't.
Yeah, because you are the cause of everything. And you could have done it because wao wako innocent, they don't know what they are doing.
Yeah, you are the cause.
Yani vile tu unaweza pata mpenzi tu.
Kabisa.
Yani yeye ako innocent, anatafuta lover, anatafuta a love better half. Amepata yule mwenye wanasikizana, nafikiri this is true love, kumbe ni wewe ulikuwa umefanya mambo.
Aha. Ni kumbe ni mambo tulikuwa wewe ushafanya chini ya maji.
So please, acheni tu avoid vitu zingine. Unajua kitu ikihasha happen, isha happen.
Isha happen.
Just find your own ways to avoid vitu zingine kama hizo, si ndio?
Yeah, in future.
Mostly men, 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 men. We women.
Wanaume.
Okay, we women at least sometimes we do try. Though women, sisi nasi hizo stories za ati tunadanganya mtoto ati aligongwa babako aligongwa na lori ya sijui ya nini ya takataka ya Kawangware.
Aligongwa na kirori.
That's so bad.
Yeah.
Oh, hata sasa unaua mwenzako kwa nini? Wewe unaweza sikia vizuri brother yako akiambiwa aliuliwa?
Ati aliuliwa.
It's not good.
Unamuua akiwa hai.
Ama your dad, ama your dad.
Just tell her, tell the kid, yuko, and when the time is right, you are going to meet him or her.
Tell the kid it happened hivi na hivi na hivi. Ama unakitisha mtoto unamwambia it was like this and this, it happened hivi na hivi na hii.
Yeah.
Huu mtoto mwambie hata akiwa young, by the way, haiaffectingi mtoto. Unaona ukimwambia kwa mdogo atakuwa akijua, lakini akishakuja kuuliza na kuuliza mara saa zingine unapatanga like there is a friend of mine, she was saying that she's always in pain because alijaribu kuuliza mamake, "Who is my dad?"
Akiwa mdogo, ana grow na hiyo kitu akijuanga.
Yani wanakosana. Why even if ilikuwa through rape, ambia huu mtoto it was like this and that.
Yeah.
Huyu mtoto ataishi na mauchungu, atakujua babake unamficha ya nini?
And she or he has the right.
Mwambie. Yeah, akona right ya kujua babake, si ndio?
Ni haki yake. Ni haki yake.
Akona right ya kujua, hata labda atataka tu kujua, hana lolote. Huu unafikiri labda hata kama mlikosana, hiyo ilikuwa yenu. Ketisha mtoto mwambie it was it. Na mostly inakuanga poa ukiambia mtoto akiwa myoung. Mimi naonanga ikiwa better kwa mtoto atakuwa na hiyo kitu, atajua it was like this.
Ni kweli.
So hata vitu zikakuja ati anataka, anajua, ashajua, amegrow akijua hiyo kitu, si ndio?
Already ashajua. Ako informed. Ako informed already.
Yeah, 'cause hakuna vile je unaweza toa damu ya babako uweke damu ya stepfather, hata kama okay, we are not disrespecting the stepfathers, but we are saying your biological dad ni biological dad.
Haitamuaffect. Haiwezekani.
If like hata kama unajua hakuna vile saa tuseme okay, mamako alikosana na your biological dad na akaenda akaolewa, si ndio?
Yeah.
Na stepdad amekuwa there for you and everything, but see there is that thing of Ukishajua, mi sijui ni nini nakuanga, watoto lazima hataki kujua the biological dad. Akishajua yeye si wa huko, na maaunties wallahi mnakoseanga.
Maaunties kwanza ndio na mauncles ndio wanaharibingi hii maneno.
Anaenda anamwambia, wewe si wa kwenu, kwetu, sijui uko na babako. Huyu mtoto akishaambiwa, hata kama alikuwa unaona, hata kama alikuwa anashowiwa love.
We kwanza ni kukuja ulikuja huku hata tujui ulitoka wapi.
Me I have a cousin of mine, yeah? Alijipata katika hii situation, eh? Hata kama alikuwa ameficha, unajua watu wa zamani walikuwa wanafichanga.
Walikuwa wanaficha sana by the way.
Yeah, but akukosangi kama kwanza alisomea high school, a day school. So kumbe hiyo ile yenye tulikuwa tunasomea day school, kuna majamaa wa kwa babake mzazi sasa, biological dad. Machali wakamkatia, wakakatia kadem kalikuwa form 2. Wakakatia, kakakataa. Kaliambia wewe kwenda, hata wewe una nini, tunajua babako si fulani, babako tunamjua. Huyu mtoi alikuja akaanza kurebel from that day. Akaanza kurebel na alikuwa ameonyeshwa love. Yani alafu amelelewa, yani huyu nini ameonyeshwa love, yani hata angejua. Sasa alisikia uchungu.
Angejua.
Unaona ilimwiti kwa nini? Kwa maana alijua the first time from strangers. Prepare mtoi manzi, prepare mtoi. Hata kama yani just try to your own ways, cause huyo mtoto akinini ataanza kurebel. I remember it was very serious because alikuwa ajiue, ni watu waliingilia.
Ni kweli.
So ni vizuri una avoid vitu zingine.
Guys, let's start to embrace the fact that watoto ambao tuko nao wa saa hizi si kama wa kitambo.
Yeah.
Wakati wetu hata hatungejua vitu zingine. Yani ilikuwa ngumu sana.
Yeah.
It was so rare to know that you are not from that family. Kwa nini? Most especially ulikuwa unapata unaoa, yani mwanaume akioa mtu ako na mtoi, walikuwa wanatoka from that village wanaenda mbali.
Yeah. Yeah.
So penye wameenda they just seem like wamekuja, you are already a family. Lakini saa hizi sijui, I don't know how to say it, but watoto wanajua mambo haraka sana.
Sana.
Yani yeah, I also wonder.
Sielewi ni net ama ni internet ama ni nini, I don't know. I don't know.
Unapata yani vitu nyingi watoto wanajua. You cannot hide the fact from the nowadays kids.
That's true.
This generation, ai, hapana.
This generation, manze ni digital.
We need to work on that.
Hadi akili ni digitalized.
Yeah, even their mind.
They are like computerized.
It's so, yeah, yani wanajua mambo mingi sana.
They know everything.
Alafu unapata maybe tuseme ulikuwa umeolewa ukapata watoi, mkaachana na huyo mzee na huyo bwana.
Yep.
Just like me I was married and we separated and we had kids.
Yeah.
So for example, nimekuja nimepata mtoi mwingine ama watoi wengine.
Yeah. By the way.
So how wale wa ile first marriage wamekuwa and they knew from the word go that they are born, tuseme three of them or four of them or walikuwa wangapi, and then you introduce another kid or other kids, unawambia this is your brother and this is your sister.
Yeah.
So they be like, kuna stage itafika and they be like, ah, na si mum walikosana na dad, kwa sababu wanajua watu hii wanatoka kwa mom na dad, hawa nao wametoka wapi?
Yeah.
Alafu unapata hawa wenye ume introduce hawataita baba yao daddy, kwa sababu obviously hawa wanajua baba yao.
Oh, yeah. Obvious. Wanajua. It's very complicated.
They know that it's so complicated. By the way, let's take this issue in a serious manner.
Seriously, because ni things zina happen manzi.
Let's take it serious and tusifiche watoto baba zao.
Yeah. Hakuna kuficha.
Waambie it doesn't matter how many baby daddies you have, it's your life, you can do anything you want with it.
Be open kama yeah, like me saa zingine unaona.
So waambie tu mapema. Yeah, wallahi, let's face the fact. Ebu to embrace the fact, ebu to embrace life venye iko sahi.
Yeah. By the way.
Wacha kujificha. Unajificha lakini kuna watu watakuwa hurt at the end of the day.
Because at last the truth will be, the truth itajulikana, si ndio? Yeah, jaribu, yani jaribu ukishajua umemess pahali, we jipange kimpango tu mapema cause unajua hiyo kitu itakuja kukuaffect.
At the end of the day someone is going to get hurt. Yeah.
We jaribu kuangalia kwa all angles. Anything that, yani anything that unaona itapop, we jaribu tu kujua venye utaihandle, si ndio? As early as possible, as early as possible.
Jaribu kuifix yeah, as early as possible.
Unajipatanga, unajua kuna watu unaendanga maybe umeenda umedate cousin yako. Obvious, like in our tribe Kikuyu, it's not allowed for you to marry cousins, eh?
Yeah.
I see it in Saudi Arabia and other places, they do marry, intermarry, yani cousins, family, family. But in our nini?
But I think ni nini sana sana in Christianity it's not allowed.
Hmm? I don't know. Maybe I don't know.
Sijaisikia any tribe from yani kwa Wakristo sijaisikia ati mtu anini.
Yeah.
Ameolewa cousin anaoa cousin or something like that.
Yeah.
I never heard of that.
That's true.
Huku, by the way, huku in this kingdom of Saudi Arabia, this is the first place that nimesikia hizo story.
Yeah, they marry cousins, yeah. Yeah, even in Pakistan they do the same. So yeah.
Wala, oh God.
So unajua, so there was kuna watu wanaweza patana macousins na waje wapendane na nini nini, wakuje wa introduce, unajua, alafu mkuje kuambia ati nini nini, maybe hawataweza kudeal na the shock, waende wajiue.
Yeah.
Unaona, umesababisha nini vifo vya watoto wenu kwa nini? So let's try to, yani tunamaanisha ya kwamba acheni kuficha vitu.
Innocently.
Kama kitu isha happen, deal nayo na ujue consequences zenye zitakuja, jaribu kudeal nazo when it's early, especially when it comes to the story of nini, watoto.
It shall happen. Yeah, as early as soon as possible. Yeah.
Let's be very careful. Kama mliachana na mtu, usifiche mtoto nini, biological dad.
Usifiche watoto.
If kama anataka kujua, hata kama anataka, hata kama hataki kujua, it's the right.
Waambie ukweli.
Okay, I don't know how you see it, but mi kwangu mi naonanga it's the right ya mtoto kujua, cause hata kama ningezaliwa out of wedlock, mi ningeendaisha babangu, biological dad.
Yeah, obvious. Yeah, you would like to know.
So sio kukosa ku disrespect the nini, the stepdad, lakini ni right ya mtoto kujua babake.
Yeah.
Yeah.
We respect you, stepdaddies, and we appreciate you so much.
Yes, and we love you so much, by the way.
And I want to appreciate all men who are responsible.
It's a big sacrifice.
Mwenye hata ukimess huko, you just let the other family know that you have a kid outside your wedlock.
Yes.
So thank you so much, guys. We appreciate so much. And thank you for watching.
Yeah.
Maybe you are going to continue with this conversation depending on what you're going to tell us or what your opinions are going to be.
Yep.
So thank you so much and subscribe to Rose. We love you so much.
Shalom, shalom, bye bye.